Tukielekea mkoani Lindi, mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kutoa fursa kwa wananchi wa Lindi na Mtwara ili waweze kunufaika na rasilimali ya mafuta na gesi iliyopatikana katika maeneo ya mikoa hiyo. Akihutubia mikutano ya kampeni katika majimbo ya Nachingwea, Ruangwa, Mtama na Lindi mjini, Dr. Magufuli amesema rasilimali hizo lazima zitoe fursa kwa wananchi wa maeneo hayo. James Range akiongozana na msafara huo ana ufafanuzi zaidi.
Dr. Magufuli amesema serikali yake itahakikisha kila mwekezaji katika sekta ya gesi anaajiri Watanzania wengi iwezekanavyo ili Watanzania wapate ajira katika sekta hiyo.
Na kwa wawekezaji watakaokuja kujenga viwanda vya gesi katika maeneo ya Mtwara na Lindi, lazima wafanyakazi asilimia kubwa ya watu watakaokuwa wanafanya kwenye viwanda hivyo lazima watoke Lindi na Mtwara, ili tutengeneze ajira kutoka asilimia 9.9 mpaka asilimia 40. Haiwezekani viwanda hivi tunavyovijenga, dereva atoke Ulaya, mpishi atoke Ulaya, muuza mchicha atoke Ulaya.
Mke wa Rais Mama Salma Kikwete, Bernard Membe na Nape Nnauye ni wenyeji wa Dr. Magufuli hapa mkoani Lindi. Kila mmoja anamwombea kura mgombea huyo wa CCM.
Ninaomba mtunze shahada zenu. Shahada ya kupigia kura ndiyo inayokupa haki ya msingi ya kumchagua kiongozi anayefaa kwa ajili ya maendeleo ya Lindi, na kiongozi anayefaa ni kutoka Chama cha Mapinduzi.
Akayafanya makubwa zaidi na muombea kura zote Watanzania wote, kundi langu lote tumpigie kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli ili awe rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine watokomee. Nina hakika watakwenda porini na tutakutana huko huko.
Tutakupa kura nyingi kwa sababu tunaamini gesi na mafuta yetu yako salama mikononi mwa Magufuli. Kweli si kweli, Wanalindi? Yeye sio mwizi, sio fisadi, hapendi mali hizo na atalinda utajiri wetu.
Mkoa wa Lindi unakuwa mkoa wa 24 kwa Dr. Magufuli kufanya kampeni zake za kuomba ridhaa kwa Watanzania wamchague kuwa rais wa awamu ya tano. James Range, Azam News, Lindi.